Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni nasaha iwaendee wale ambao kwamba wenye kuoana katika eda. Mwanamke ufahamu, unapoachwa na mume wako au eda ya aina yoyote unalokaa, hasatan tena ile la talaqu raj'i, ni kwamba hufai kuolewa na mwanamume kabla hujamaliza eda yako. Na wewe mwanamume ufahamu, ukimwoa mwanamke katika eda yake ni maana talaka ile na nikaha ile ni batil. Kwa sababu leo tuko watu kama hawa, na Mwenyezi Mungu atuambia wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala, msiwaoe mpaka wamalize eda, kwa sababu eda ni mwanamke hukaa kuhifadhi kizazi chake, huenda kwamba kuna mtoto ndani wa yule mume aliyomwacha au yule mume aliyokufa. Kwa hivyo haisihi kwako wewe mwanamume kumuoa mwanamke ndani ya eda, na ikitokea umemuoa basi huepushwa na kutengwa, na ndio Sayyidina Umar alivyofanya, alivyomtenga Tulaihat al-Asadi mke wa Rashidu Thaqafi, na ukisoma tapata katika Muwatta kisa hiki. Na Umar akampiga mwanamke kama yule kumfahamisha kwamba hufai kuolewa katika eda. Na yule mume anayemuoa katika eda, kuna kwale za wanazuoni Malikia na Hanabila asema ikipatikaniwa umemwingilia ni maana hufai kumuoa tena milele. Ikiwa hukumwingilia yule mwanamke huwa hukaa eda, akimaliza wamrudia. Na ndio kauli ya Hanafi na Shafi'i na baadhi al-Hanabila. Ama al-Hanabila kauli nyingine ya mwisho ukisoma Ulinuha asema mwanamke yuakaa eda mbili baada ya kuingiliwa na mule mwanamume aliyemuoa kwenye eda, eda ya kule kuachwa na yule mume wake na eda ya kuingiliwa na yule mume wake, kisha baada ya hapo ndio umuoa. Almuhimu, kuna kauli mbili, we mwanamume unayemuoa mwanamke, ima umemwingilia, wengine husema huruhusiwi kumuoa tena kwa sababu ya kule kumwingilia katika eda mwanamke kama yule, au kumwingilia ni ataka eda utamrudia umwingilie, lakini kaulu rajihi waweza kumuoa hata kama umemwingilia baada ya kumuoa kwenye eda. Almuhimu, haturuhusiwi kumuoa mwanamke aliye ndani ya eda, wacha kumuoa hata kwenda kumposa kwa kauli ya sarih. Ama taaridhi yafaa, kuna sarih kumwambia nimekuja kuposa, taaridhi ni kumwambia nataka kuoa, yani kumpiga kimafumbo. Lakini ni tusioe kwenye wanawake waliomo ndani ya eda, tutakuwa tumemkosea Allah jalla jalalu aliposema wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala. Haya ni masala marefu, tumeeleza kwa ufupi kwa sababu ni tabia tunazo katika jamii zetu. Wacha wasiosoma, hata waliosoma wana tabia hizi kuwaoa wanawake wakiwa kwenye eda. Mwenyezi Mungu atuongoze. Asadallahu waqatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.